Ndugu watazamaji wa hichi kituo popote ulipo, ninakusalimu hujambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Nimefika studioni kuweza kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote ambazo unahitaji leo siku ya Alhamisi tarehe 25 mwezi huu wa Juni mwaka 2026, kipindi ambapo Gen Z walitangaza maandamano ya kuwakumbuka ndugu zetu ambao waliuawa mwaka 2024. Sasa cha kushangaza mtazamaji wangu, hii serikali imeweza kuogopa, na ukitaka kuamini kwamba ujumbe wa wananchi umefika kwa serikali kwamba wale wote ambao waliua ndugu zetu mwaka 2026, yani 24, wachukuliwe hatua. Sasa kila miji katika taifa letu la Kenya, polisi wameweza kuweka vizuizi barabarani. Ni kumaanisha serikali imeweza kupokea ujumbe wa wananchi. Kumbuka kwamba Waziri Murkomen kwa kiburi alitangaza kwamba Alhamisi itakuwa ni siku kama ya kawaida, siku kama siku zingine, yaani a normal day, hapatakuwa na maandamano. Cha kushangaza, barabara nyingi, maeneo kama vile bunge, barabara za kuelekea Ikulu wamefunga kwa kutumia nyaya za stima. Wanaogopa nini basi kama walituambia kwamba itakuwa ama siku ya leo itakuwa tu kama siku nyingine za kawaida? Mfano, angalia hapo, tunaelezwa hivi: police use razor wire to block access to parliament, deploy water cannons ahead of June 25th commemorations. Unaona eti polisi kwenye hiyo picha wameweza kuzuia barabara za kuelekea bunge la kitaifa. Katika njia ya kuelekea bunge la kitaifa wameweza kutumia nyaya za umeme. Ndani ya nyaya za umeme wameweza kuegesha magari mengi sana ya kurusha maji, maji ya moto, maji ya kemikali, na magari ya polisi mengi sana yameweza kujazwa hapo. Mtazamaji wangu, hii inakueleza nini? Kuna mambo mawili hapa unapaswa kuelewa. Jambo la kwanza, serikali imeogopa. Walitueleza kwamba leo itakuwa siku kama siku zingine za kawaida. Kama ni siku kama siku zingine za kawaida, mbona watumie magari ya polisi mengi hivi kama vile ya kurusha maji pamoja na nyaya za umeme? Kwa sababu kumbuka kwamba hii serikali iko na kila aina ya ulinzi. Wako na kikosi cha National Intelligence Service. Kwa sababu kipindi ambapo walitutangazia kwamba leo itakuwa kama siku ya kawaida tu, hapatakuwa na kitu chochote kibaya, I thought that National Intelligence Service walikuwa wamewaibia siri kwamba Alhamisi hakuna kitu, Alhamisi itakuwa tu siku ya kawaida, msiogope, kazi ziendelee. Sasa ninashangaa tena, ninaona maafisa wa polisi, magari ya polisi wameweza kutumia nyaya za umeme kuzuia barabara ya kuelekea Ikulu na kuzuia barabara ya kuelekea Parliament. What are they fearing now? Number two, nimekueleza number one, serikali imeogopa. Number two, ujumbe umefika kwa serikali. Lakini sasa tazwishi ambalo Wakenya wako nalo, iwapo hii serikali itaweza kutilia maanani ujumbe huu, hata Gen Z wasipoandamana tayari wamefunga Kenya. Kwa nini? Angalia maafisa wa polisi jinsi ambavyo wamefunga barabara.
Protest has succeeded. There are so many ways of protest. You can give a notice that they are going to be protest, then you boycott. Serikali itakuwa imejiandaa kisaikolojia kwamba kuna maandamano. Yaani asubuhi na mapema serikali imeweza kuogopa wananchi. Lakini wacha nikuulize mtazamaji wangu, kwa sababu haya maandamano ambayo Wakenya wameweza kutangaza si ya kuharibu mali, ni maandamano ya kuwakumbuka ndugu zetu ambao waliweza kuuawa na maafisa wa polisi 2024. Mpaka wakati huu hakuna kitu ambacho serikali imeweza kufanya ili kuhakikisha kwamba familia ambazo ziliweza kuwapoteza ndugu zao, wapendwa wao, zinapata haki. Polisi bado hawajaweza kukamatwa wale ambao waliweza kusababisha maafa. Most of them they are working normally. Kitu ambacho kinakasirisha wananchi ni hichi. Serikali inasema kwamba they are going to compensate the victims of the 2024 general, yani 2024 protest. What are they going to compensate or what are they going to compensate kipindi ambapo waliokuwa ama waliosababisha maafa, waliosababisha maumivu kwa Wakenya hawajaweza kuchukuliwa hatua? It is like now mwizi aibe ng'ombe wa jirani, badala ya uchunguzi kufanyika, yule ambaye aliweza kuiba ng'ombe wa jirani, yule mwenye aliiba ng'ombe wa jirani anasema, ah, kwa sababu ng'ombe wako alipotea, let me give you just 5000 as a compensation kwa sababu ng'ombe wako alipotea. Have you assisted that owner of the cow? Not at all. You cannot compensate life. Mtu amekatwa mkono, familia yake inalala njaa, hakuna kazi ambazo anaendelea nazo, alafu utampea 50,000 kama compensation. Hiyo 50,000 italisha familia yake? Hiyo 50,000 itapeleka watoto wake shuleni? Hapana, hapana. Na mwisho, kitu ambacho unaona hapa, huenda serikali ikaleta goons wakaharibu mali, alafu wakasema kwamba ni Wakenya. Kwa nini wameweza kuleta magari ya polisi ya kurusha maji? Mbona wameweza kuleta razor wires ikiwa serikali inajiamini? Cha msingi ambacho unapaswa kuelewa hapa, serikali imeweza kuogopa wananchi. I will keep you updated. Hakikisha kwamba una subscribe na like video. Asanteni sana.